Na Mkulukumbi kutoka kule wilayani Misenyi. Pena mchezo leo unachezeshwa na waamuzi Shomari Lawi kutoka Mwanga Kigoma, anasaidiwa na Sud Hussein pia kutoka Kigoma, wakati fourth official ni Joseph Masija kutoka Mwanza. Mohamed Makaka mlinda mlango huyu anaendelea kusimama langoni, hali kadhalika katika benchi yuko Ibrahim Isahaka. Mfumo wao ni 4-4-2. Kocha wa timu hiyo Fulgence Novatus Matogo. Hicho ni kikosi cha Kagera Sugar, Ramadhani Chalamanda kama kawaida, lakini wakiongozwa na Vitalis Mayanga, winga machachari kabisa, nahodha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Mecky Maxime ndo kocha. Mfumo wake ni 4-4-2 pia. Wakati mashabiki, naam, kipenga kimekwisha pulizwa, shughuli inaanza. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Gwambina. Kona hii ni ya kwanza kwa Kagera Sugar. Weka kule jaka goalkeeper na kuwa ni hafifu shambulizi, mlinda mlango. Zamani alicheza Mtibwa Sugar. Mecky Maxime kocha mkuu wa timu. Weka kona maridadi, ukalokosa mlinda mlango Mohamed Makaka kujiamini. Naam, Alexander Mnyeti mmiliki wa timu ya Gwambina yuko hapo kiwanjani. Weka moja ndefu kule kwenda nje ule mpira. Hii ni sehemu ya jukwaa lile ambapo Gwambina FC 0 Kagera 0. Alon Lolambo. Lolambo la giza kule, cheza goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Alon Lolambo Mwaita Gereza anaibia ile, weka tena Eric Kialuzi, mwamuzi Shomari Lawi. Ilikuwa ni uzembe wa mlinzi Mwaita Gereza ambaye kwa namna yoyote ile alidhani kwamba mpira ule hautokuwa na madhara, wakati Jameson Steve tana kwa watu wenye matumizi mazuri cheza mpira goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Zimepigwa mbili kwa Kagera, hali kadhalika kwa Gwambina. Weka ndani huku mpira unakwenda nje, goal kick. Mpira ni mapumziko. Kipenga cha Shomari Lawi kutoka Mwanga Kigoma, mwamuzi wa mchezo huu, kikiashiria kwamba zimetimia dakika 45 na hii ni fursa pekee sasa.
Tayari yashaanza kuwepo kwamba viwanja vingine labda havifiti kuendelea kutumika kwenye ligi, vinahitaji maboresho. Kwa hiyo kuna hizo ziara za hapa na pale. Sina hakika kama kuwepo kwake leo pia ni moja katika hilo.
Yes, ni moja sababu ya msingi ambao wanafanya mbali na kupitia kutoa kozi za ukocha ambazo wanafanya kwenye grassroots kwa maana vijana nini.
Naam, Mwinyi Zahera Papa, mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina FC, ana jukumu zito la kuhakikisha kwamba timu ngeni hii katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inapata mafanikio, na hii ni moja kati ya hatua kubwa ya maendeleo. Huyu ni mmiliki Rajabu Uthman kwa upande wa Gwambina. Kona ya tano, la haula, apoteza nafasi ile. Uwanja huu yakadiriwa kuchukua watazamaji wasiopungua 20,000 hivi wakiwa wamekaa, lakini bado na mapengo mapengo. Kipa Ramadhani Chalamanda weka moja ndefu, goalkeeper ananyaka mpira ule. Mwatelema, Hassan Mwatelema pigwa kwanja takatifu. Refari anasema twende, amka baba, mchezo mwepesi ni usolo tu ama kuruka kamba. Wakati yanafanyika mabadiliko kwa upande wa timu ya Kagera Sugar wana Mkulukumbi. Vitalis Mayanga. Mayanga. Bweka bago. La haula. Tari kwa namna moja ama nyingine ameonekana kuisaidia sana safu ya ulinzi ya timu ya Gwambina. Goal kick. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Gwambina. Winga machachari huyu anakwenda taratibu kwenye bench. Meshak Abraham na nafasi yake ndani ya dakika 70 hivi. Shambulizi la maana zaidi ni hilo ambapo mpira ulikwenda kugonga nguzo na light, kama si hivyo Amos Kadukiro, Hassan Mwaterema, dakika 71 zinamtosha kwa mujibu wa kocha wake Mecky Maxime. Baraka Mtui weka kule, goalkeeper na weka ule mpira katika himaya yake Ramadhani Chalamanda, na anajaribu kuwatuliza walinzi wake. Mtui Mwaita Gereza kulia, Alon Lulambo anakwenda kwenye bench dogo. Tazama hiyo, Amos Kadikiro wekwa tena, goalkeeper anacheza Ramadhan Chalamanda kwenda kule, bado anacheza Ali Mtoni. Wana dakika 3 tu timu zote mbili hizi kujua hatima yao. Vitalis Mayanga offside. Haya, David Charles Ruende, referee Shomari Lawi naambia amka baba, penalty haitoki hivyo. Novat Lufunga. Nilichogundua forward line ya timu ya Gwambina imekosa utulivu kwa maana moja ama nyingine, mambo yanazidi kuwa magumu. Unaweza kusema kwa Kagera. Weka kulala, cheza goalkeeper Mohamed Makaka, kona Kagawa, na mpira umekwisha. Kabumbu iliyopigwa kwa dakika 90 baina ya Gwambina FC wenyeji wakiwa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar waliosafiri kutoka mkoani Kagera kuja wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Miamba yote miwili imetoshana nguvu, Gwambina 0 Kagera 0.